So I don't want to talk about tactical matters. Huh? Firstly, we have won our fourth championship consecutively. It is very important for Simba to keep this trophy, but also now we want to end this season very well. We want to make our fan, our club very, very proud, very happy. It is why for tomorrow we are very, very motivated to keep also this cup. Is very important. Huh? It could be the second time consecutively, and it is our target. Really, we want to finish this season very well. It was a very good season for the player, for the club. And now, tomorrow, it is one second trophy will be very, very nice to thank everybody. Not pressure, if you are under pressure, you cannot be coach. It's very important. What I know, we dominate the league completely. I think we have 9 points before next opponent. So we have done a very, very good championship. So maybe for sure we lose the first half, but every match is different. Every match is different, and tomorrow it will be another approach. Huh? But I believe on my team. I know very well what we have done during the first match. We have done a wonderful second half, huh? And like I say every time, we have to correct our beginning of the match. Is very important. So tomorrow I expect for my player to be very tough, very strong, very aggressive, very committed, and very disciplined as soon as the match will start. But I'm completely confident with my player. Huh? They want to offer this cup, this trophy to our fan, to our club. So I am in a very positive way. I analyze also the last match against Yanga, particularly the mistake we have done, but also the good thing we have done, because in this match there was a lot of good things. We play very well in the second half. So I don't want to talk about the referee who was there, but everybody saw what happened. Huh? But it's very important to analyze the weakness and the strength of the opponent to adopt a good strategy.
Nafikiri majukumu ya captain uwanjani, ukiachana na kocha ambaye yuko nje, majukumu ya pili ya captain ni kuongoza wenzake uwanjani. Kwa hiyo Bocco asipokuwepo, mimi napokuwepo, na najitahidi kuongoza timu iweze kupata matokeo mazuri. Kwanza kwetu sisi wachezaji hauna pressure kabisa. Nafikiri pressure kubwa ipo kwa mashabiki. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na naamini maelekezo ambayo tumeyafuata kwa walimu wetu na viongozi wetu jinsi ambavyo wametuandaa, nafikiri tutaenda kufanya mchezo mzuri na tutaondoka na pointi tatu ambazo tutatufanya tunyanyue kombe. Yep. Taswira ambayo inaleta kesho, tuna jukumu kubwa sana kwa viongozi wetu, kwa mashabiki na wanachama wa Simba, kwa sababu ukiangalia games zilizopita hatukufanya vizuri. Kwa hiyo kesho tuna jukumu kubwa sana na naamini kufanya vizuri kesho ndio kutaleta taswira ya ukubwa wa Simba. Unapozungumzia swala la dabi, nafikiri zinakutana timu ambazo zinakuwa zinajuana. Kwa hiyo kuna aina yake ya uchezaji na kuna aina yake ya spirit katika kuelekea katika hiyo game. Kwa hiyo sisi kama wachezaji nafikiri kama nilivyosema awali kwamba viongozi wamemaliza kazi yao, makocha wamemaliza kazi yao. Sisi kama wachezaji na jukumu ni moja tu la kuhakikisha kwamba kesho tunaondoka na matokeo mazuri ya ushindi.